Wakati huo huo, muungano wa matabibu nchini umetoa makataa ya siku 14 kufanya mgomo iwapo serikali haitatimiza matakwa yao ya kimsingi. Kadhalika, wahudumu hao wamekosoa vikali serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kile wanasema ni njama ya kuwafuta kazi wahudumu wa afya takriban 800. Geoffrey Nyongesa na taarifa hiyo.
Siku moja tu baada ya wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Nakuru kuandaa maandamano kukosoa serikali ya Susan Kihika kwa kile wanasema ni njama ya kuwafuta kazi, sasa muungano wa wahudumu hao unakosoa vikali hatua hiyo.
The dismissal of these officers is going to impact very negatively on the service delivery in these hospitals. And so we are asking the governor and the county Public Service Board of Nakuru that what they should actually do to these officers is to absorb them.
Mkutano wa leo umeandaliwa hata hivyo kuonya serikali kwa kimbunga kinachokaribia kupiga nchi iwapo serikali haitawasikiliza wahudumu hawa wa afya.
Iwapo serikali haitatekeleza yale matakwa ambayo tuliyatoa, makataa tuliyoyatoa tarehe 15, basi tarehe 13 mwezi unaokuja, mwezi wa 7, basi wahudumu wa afya wataenda kwenye mgomo.
Makataa haya yanaambatana na yale ya siku 60 yaliyotolewa na muungano huu mwezi Mei kutokana na kile kinachotajwa serikali kukosa kutekeleza mkataba wa maelewano uliotiwa sahihi.
And this is not because of our wish. We had given the government ample time, 60 days, so they would be able to organize themselves and they would be able to address the issues in dispute.
Na sisi tunasema mkiingiza siasa katika sekta ya afya, basi hatuna afya kwa ajili hatuna afya ambayo tunaweza muhakikishia mwananchi.
Kuhusu bajeti, serikali imelaumiwa kupunguza mgao wa fedha katika sekta ya afya, huku kima cha shilingi bilioni 5.6 zikidaiwa kupunguzwa kwenye bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024, jambo ambalo muungano huo unasema utaathiri huduma nyingi za afya ikiwemo utoaji wa bima ya afya kwa maafisa tabibu kote nchini.
We do not understand when the government on one side says that we want to even make health better by moving from universal health coverage to universal health care, but on the other side, they are reducing the budgetary allocation to health.
Hilo linatuuma sana kwa sababu ni kumaanisha kwamba licha ya kwamba tunaongeza mapato katika sekta, katika serikali kwa kuongeza tax, tungeweza kuona hiyo pia ikiweza kuwekezwa kwa sekta ya afya, kwa sababu afya ndiyo kila kitu.
Tarehe 13 mwezi Juni ndiyo tarehe kamili ya kulemaza huduma ya afya kote nchini kupitia mgomo. Geoffrey Nyongesa, NTV.